Kileleni, unamuona mnyama baada ya msimu akifanya paredi?
Ni ngumu sana, ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu Young Africans sio wepesi kama watu wanavyowafikiria. Ukiniuliza mimi, alama mbili kwa Simba na Yanga ni nyingi mno, ila kitu pekee ambacho naweza nikawahakikishia mashabiki wa Simba, Yanga msimu huu sio Yanga ya misimu iliyopita,
Msimu huu
sio Yanga ya misimu minne nyuma. Yanga ya msimu huu inaweza kudondosha alama pasina kutarajia. Nikikuuliza wewe kama ulitarajia mechi ya Dodoma Jiji Young Africans anaweza akadondosha alama, jibu lako linaweza likawa ni hapana. Tukiwa kweli kabisa,
na Watanzania wengi hawakutarajia.
Hawakutarajia. Kwa nini? Kwa sababu historia ya Young Africans inajieleza ya kwamba Dodoma Jiji amekuwa kibonde mbele ya Young Africans. Lakini unasikia zile tetesi za kuhusisha kwamba Young Africans wako karibu na Dodoma Jiji kutokana na Mheshimiwa Anthony Mavunde, lakini kwa taarifa mimi nilizokuwa nazo alishaondokaga kitambo, yani kama miaka mitatu nyuma Anthony Mavunde alishaondoka Dodoma Jiji. Simula vizuri. Na Dodoma Jiji ilirudishwa halmashauri
chini ya halmashauri.
Chini ya halmashauri. Simula vizuri. Kwa hakuna mtu alotegemea hicho kitu, lakini ilikuwa ni surprise. Kwa hata Young Africans kugarantii moja kwa moja kwamba wanaweza wakaenda kuchukua ubingwa msimu huu ni ngumu kutokana na ups and downs ambazo wanazipitia hivi sasa. Simula vizuri. Kwa mfano mechi ya leo ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, kama Singida watatoa performance yao kwa asilimia angalau 90, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans.
Kwa mechi ngumu
kwa Young Africans. Kama Singida watatoa asilimia angalau 90 ya performance yao kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja waliokuwa nao. Kwa mfano mtu kama Mosi Ndumumu ambaye amekuwa katika kiwango bora sana, karibia mechi 4 mfululizo anafunga. Lakini njoo uangalie pia kwenye eneo la kiungo, mtu kama Linda, umeona Mtange, lakini ukija pia Ahmed Pipino kwenye eneo lile lile, licha ya kwamba anamkosa Khalid Aucho, lakini Linda pamoja na Ahmed Pipino wametengeneza combination nzuri sana. Lakini pia kuna mtu kama Morris Chuku ambaye ana uzoefu, unaona commitment yake ni kubwa sana. Yes, umeona ni versatile, ana uwezo kucheza nafasi zaidi ya moja. Anatoa performance bora sana. Njoo kwenye eneo la backline, mtu kama Kennedy Juma, simula vizuri, amekuwa katika kiwango kizuri sana, lakini mtu kama Abdul Malik Zakaria. Ukija kwenye wale mabeki wa pembeni, Ante Kofi Siriri,
Imoro,
Imoro, simula vizuri, Ibrahim ni miongoni mwa mafullback wazuri sana. Kwa hiyo unagundua kwamba Young Africans leo anaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wana quality kubwa sana. Hata ukiangalia wachezaji wa Yanga na wachezaji wa Singida Black Stars kwenye eneo la quality hawatofautiani sana. Ndio maana unaona Young Africans kuna muda hata wakienda kuchukua mchezaji, wakienda kumnunua, wakimchukua kwa mkopo Singida, inakuwa ni rahisi kuja kuingia kwenye kikosi na akaperform. Mfano Duke Abuya, Frank Assinki, Mohamed Damaro Camara, wote wametoka pale. Kwa hiyo ukiangalia kwa picha kubwa Singida Black Stars, ukiangalia na Yanga kwa zile ups and downs wanazopitia, unaweza ukasema leo mechi ni ngumu sana. Young Africans kama atadondosha alama hii leo, inaweza ikamtengenezea mazingira magumu kuelekea ubingwa na akawapa nafasi Simba angalau ya kupumua na wenyewe msimu huu wakapata hilo paredi ambalo wamelisema, lakini ni ngumu sana kwa tabia za Young Africans. Young Africans pamoja na kwamba wameshuka, nakumbuka kuna kipindi fulani Manchester United, mimi ni shabiki wa Manchester United, kuna kipindi fulani Manchester United
Shabiki wa Rio Ferdinand.
Kabisa ni legend kwetu sisi, ni shabiki wa Rio Ferdinand, tena legend kabisa yani. Namkubali Vibaya mno.
Tasa.
Yeye na Vidic, hiyo pacha ilikuwa hatari sana.
Nemanja.
Tulioishuhudia sisi Manchester United, tunajua shughuli yake. So kwenye eneo la coaching na ubora wa Manchester United, ulikuwa ukiangalia timu wakina Ji-sung Park, sijui Patrice Evra, kuna muda tulikuwa tuna midfielders Nandi Gibson, alikuwa Darren Fletcher, Michael Carrick. Ulikuwa ukiangalia Manchester kwa jicho la kawaida unasema hii ni timu ya kawaida. Lakini kulikuwa kuna kitu kinaitwa winning mentality. Sijui vizuri. Hichi kitu ndio kilifanya Manchester United chini ya Sir Alex Ferguson, hata kama walikuwa na timu ya kawaida, wakawa wanachukua nini?
Ubingwa. Hiyo tabia ndio wanao Young Africans.